Mashindano haya ya soka na ambapo shirikisho la soka la FKF tawi la Kirinyaga limezindua ligi ya kwanza ya soka ya wanawake ikilenga kuwasaka wachezaji na talanta chipukizi. Timu sita kutoka maeneo manne ya kaunti ya Kirinyaga zitashiriki zikiwa na ndoto ya kuwa mabingwa wa kwanza. Mwenyekiti wa shirikisho la soka katika tawi hilo, Bwana Denis Murimi, amebaini kuwa wanakumbwa na changamoto za ada za usajili na uhaba wa vifaa vya michezo kama vile viatu na nguo.
Leo tuna launch mpira ya Women County League. Iko na timu sita. After this, the best team number one itaweza kuproceed to playoffs. Itakuwa ya Central Region yenye ina consist Kirinyaga, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kiambu. Naye number one ataenda, atakuwa promoted direct to Division 1. Tuko na a lot of challenges. Hata most of the teams zinashindwa na kumeet their affiliation fee, bado zinashindwa na kulipa bado hii officiation fee. Kwa hivyo kama tungepata sponsor anaweza kutupea hiyo waiver ya mareferees na kuaffiliate, tunaweza shukuru. Merchandise unapata playing kits zingine hata hazifanani. Unapata mwingine amevaa sponsored by DMP, mwingine amevaa sijui sponsored by who, lakini kala ni moja tu. Bado tuko na challenge ya viatu, unapata wasichana wengi hapa hata hawana viatu. Unapata most of the teams hawana competent coaches. So unapata wengine wenye wanajiita macoach, mtu ametoka tu na huko chochoro zake amekuwa ati ni coach, maybe she was a player ameretire.
Napanga michuano ya vijana na ninapanga michuano pia ya pande ya wanaume, na katika hiyo michuano I am going to come with gifts, zitakuwa pesa taslimu na pia zitakuwa nitawaletea viatu, nitawaletea nguo. The top around six teams watapata uniform.